Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Miili 14 ya watu waliofariki kwenye ajali iliyotokea Novemba 26 ikihusisha magari madogo ya abiria katika eneo la Komaswa wilayani Tarime mkoani Mara imezikwa leo, ambapo serikali imesema itahakikisha inawachukulia hatua kali madereva wasiozingatia sheria za usalama barabarani. Hayo yamezungumzwa Novemba 28 na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola.
Dr. John Pombe Joseph Magufuli, baada ya tukio hili la kusikitisha lisilovumilika, aliweza kutuma salamu za pole kupitia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa wananchi wa mkoa wa Mara pamoja na wafiwa, ndugu, marafiki na jamaa wa wenzetu waliotangulia mbele za haki. Nikiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi hii, kwamba kupitia jeshi la polisi tumejipanga vizuri, na ndiyo maana mmeshuhudia hapa kwamba ajali ilipotokea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jeshi letu limeshiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba hakuna ajali zingine zitatokea pale, kwa sababu licha ya ajali hii magari mengine na vyombo vingine vya moto na waenda kwa miguu nao bado walikuwa wanatumia barabara.
Naye Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, amesema kuwa serikali itahakikisha inawagharimia matibabu manusura wa ajali hiyo.
Rasmi za serikali, lakini kupitia Wizara ya Afya serikali itahakikisha kwamba tunafanya utambuzi wa miili ya wapendwa wetu ambao ipo mbele yetu kupitia mkemia mkuu wa serikali. Amenielekeza kwa sababu ni waziri wa afya, tuhakikishe tunagharamia matibabu kwa majeruhi wote.
Awali dereva bodaboda aliyesaidia kuokoa manusura wanne wa ajali hiyo, Nyangi Nyabole, amesimulia namna alivyookoa huku baadhi ya viongozi mbalimbali wakitoa nasaha zao.
Nikaweka panga chini, nikatoa ule mlango nikaunyanyua kwa juu, na wale wenzangu wakapata nafasi ya kuweza kuokoa wale wengine.
Lakini ndugu zangu, tujikumbushe kwamba tukiona hata kama mvua inanyesha, paki magari kama gari yako haina wepa, ili mvua ikiisha uendelee. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawapa pole sana.
Lakini nilikuta wananchi wanafanya kazi kubwa sana. Wananchi wa eneo hili waliovunja milango wakatoa miili ile nje. Tunawashukuru sana wananchi wa eneo hili. Wasingekuwa wao, ina maana tungekuta mavumbi tupu.
Kuna ndugu wanafamilia wawili katika hawa ambao huku walipo hawajui kama wamepotelewa, hawajui kama wamefiwa. Kwa hiyo watakachofanya ni kwamba atakapokuja mtu atasema huyu aliyefariki mimi na yeye ndugu yetu ni mimi mama yake, ili tupate vinasaba vyake. Lakini wakati huo, kwa sababu tutakuwa na majibu yale mengine, tutalingania.